Soma sana Mohamed Hussein Machinga.
Mohamed Hussein hapa nini hii ni Manara, hii ni Manara sawa.
Soma Kitwana Manara. Soma Sunday Manara.
Kuna Sunday Manara pia.
Zote zipo.
Ile ya magorofa magorofa ile bado hujanunua sio?
Hiyo mapema tukishukuta anayefuata.
Kesho kutwa.
Nimeanza
Hivi wewe ulianza kuipenda lini Yanga?
nafikiri mimi nimezaliwa tu nimeanza kupenda Yanga.
Bas.
Baada ya kuja duniani tu.
Ndio kaipenda Yanga.
Niko Yanga moja kwa moja.
Hivi labda nikuulize swali la kizushi. Ikitokea shemeji anakuambia kama unataka kuendelea na mimi, sawa? Achana na Yanga. Penda timu yangu mimi Simba. Hivi unaweza ukaacha Yanga?
Huyo mwanamke kwanza, sharti yangu la kwanza, kama anataka kuolewa lazima awe Yanga.
Yaani mwanamke lazima awe Yanga ndo aolewe.
Lazima awe Yanga. Akiwa Simba namwacha.
Kabisa.
Akishaniambia tu yeye Simba basi sina habari naye.
Kabisa.
Kabisa.
Hivi mchezaji gani wa Yanga sasa hivi anakukosha sana?
Ufunguo.
Ki Azizi.
Ki Azizi.
Simba hakuna kama yule, sio?
Simba. Simba. Kuna mchezaji wa kufanyisha na yeye? Simba. Sijamuona.
Hivi unamzungumzaje Haji Manara?
Manara. Manara kwa kweli da. Yule ni mtu mwingine wa ajabu kabisa. Hata tokea nchi hii mtu kama yule. Kwa kweli na walichokifanya sicho, sisi kama mashabiki wanachama hatujakipenda kabisa kitendo alichofanyiwa msemaji wetu wa klabu kubwa kama Yanga Afrika, na yeye semaji la dunia anafungiwa kwa bila sababu za msingi. Hicho kitu kwa kweli kinatuuma sana, na wasipoangalia tunawaonya hii mara ya mwisho, kwa sababu wameshazoea kuwafungia fungia watu wetu. Hii mara ya mwisho, wakisharudia tena, wakisharudia tena, wakisharudia tena, tulichowafanyia watajua.
Unamfahamu CEO wa klabu ya Yanga?
Senzo Mbatha Mazingiza.
Senzo jana aliomba uongozi wa Yanga asitishiwe mkataba wake. Mkataba wake ulikuwa unaisha leo na amekataa kuendelea na mkataba mpya. Yaani manake mwisho leo saa 6 usiku Senzo atakuwa sio CEO wa klabu ya Yanga. Unaona kuna pengo gani la Senzo kuondoka Yanga?
Yanga ni kubwa kuliko Senzo. Yeye afika ashafanya kazi yake kubwa, tunampongeza kwa hiyo alilofanya, kapambana kwa uwezo wake, kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo kila mtu atakuja Yanga na atapita. Yeye alikuja tayari kashamaliza kazi yake, then anaondoka. Sisi tunamkaribisha siku yote, akitaka kurudi tena pale nyumbani atarudi. Wala mna tatizo.
Kwa hakuna pengo lolote la kwa Senzo.
Hakuna pengo, hakuna pengo la Senzo. Hakuna pengo, atakuja mwingine atashika nafasi yake na atafanya kazi kwa bidii na juhudi na kila kitu.
Aliyekuwa mchezaji wa Yanga Saido Ntibazonkiza jana aliposti alisema natamani nivae jezi hii mpya ya Yanga. Unadhani Yanga ndo klabu pekee ambayo ina ushawishi mkubwa kwa sasa Afrika Mashariki?
Nadhani sio Afrika Mashariki tu, hata Afrika. Ukiangalia jezi kama hii niliyovaa, hivi vitu vinapatikana Ulaya, labda Uingereza wapi? Spain ukienda ndo unakuta vitu kama hivi. Jezi imesainiwa na mchezaji. Sawa? Jezi imesainiwa na mchezaji. Hiki ni kitu kikubwa sana Yanga Afrika wamekifanya. Na nadhani vilabu vingine viige, wala usione aibu. Ukiangalia kwenye jezi yangu kuna Kitwana Manara, Sunday Manara, Edibily Jonas Lunyamila, Thekerudi Chambua, Ken Mkapa na wengineo wengi, Mohamed Hussein Machinga ndugu yangu. Kwa hiyo ni hiki kitu unatakiwa aige. Unaona uzuri ulivyotulia kwanza. Yaani mwanao anavyoona anasikia raha.
Hivi swali la mwisho, hivi ni timu gani ya kutoka Ulaya ambayo inaweza kucheza na Yanga na Yanga ikapata matokeo?
Nafikiri kwa sasa tunawahitaji Liverpool.
Nani? Are you serious?
Tunawahitaji Liverpool tuonyeshe kazi.
Liverpool na Yanga?
Tunataka yule Salah akutane na mtu anaitwa Mamunyeto. Aonyeshe kazi.
Bwana, kwa hiyo Yanga atamfu.
Tunahitaji Luis Diaz akutane na Juma Shabani Soda Bemba.